Lakini I hope hauna beef yoyote kabisa na mtu yoyote pale Malindi United na Malindi Progressive Academy.
Mi sina bifu na mtu yoyote kweli. Mi nacheza tu ball langu. Hiyo issue najua itaisha poa, na kama nikusonga nitasonga.
Ikiwa hauko uwanjani, labda vitu gani ambavyo unajishirikisha navyo?
Mimi boda boda na jenga jenga na mafundi.
Unamaanisha kwamba unapiga mjengo bro.
Mimi napiga mjengo.
Hata sasa hivi labda ulikuwa site leo.
Leo nimekuwa site, nimetoka saa 11, mimi kutoka saa 11. Sababu nasikia kuna hii Governors Cup bado wanaokotana okotana wa form timu nyingine. Nafikiri ni kama ile kikosi ilivunjwa.
Kuna mtu ambaye anataka kufahamu labda Kilifi County na walipa nyinyi.
Wakati tulienda Tharaka Nithi kuna kitu kidogo alitupatia. Na bado tukienda kwa friendly wanatupatia ka allowance kidogo.
Bandari Youth ni kwamba unarejea shuleni kule.
Bandari Youth naregea shuleni.
Shule gani labda?
Yaitwa Serani. Naregea Serani, ilikuwa naregea form 2 huko.
Wewe ni family man. Wewe ni mtu wa familia bro.
Mimi nategemewa nyumbani.
Una wife nini? Ngoja, hiyo story kweli, hiyo story.
Na watoto kwa nyumba. Tulielewana na mheshimiwa kwa atanipatia kiwango fulani ya pesa.
Mambo vipi mtazamaji wa Lulu Viwanjani na Tama la Spoti kwa ujumla? Mimi najulikana kama Paaaps Mkare na leo hii nimekuja katika kukita kambi katika uwanja wa Airmen. Huu ni uwanja wa nyumbani wa Airmen kama unavyo tuona hapa. Huu ni uwanja wa nyumbani wa Airmen ambao taarifa zinaambia kwamba Kavoi alikulia huku huku. Rafiki Kavoi mchezaji ambaye anazungumzwa sana, amekuwa gumzo la watu wengi kule mitandaoni. Umemwona kaka Jabali amemzungumzia, umemwona Coach Badili amemzungumzia, mitandao imemzungumzia sana, ikiwemo mpaka Lulu FM pia ashawahi kuficha katika stories kadhaa, lakini pia wakufunzi tofauti tofauti wamekuwa wakimzungumzia. Issue yake kubwa ambayo anazungumziwa sana nayo ni kuhusiana na uhamisho. Yeye ni mchezaji ambaye anatakikana na klabu ya Bandari Youth, lakini tetesi zinasema kwamba klabu ya Malindi Progressive Academy ambayo inamilikiwa na mwakilishi wadi wa wadi ya mji wa Malindi anajulikana kama Rashid Odhiambo, ambaye anamiliki vilabu viwili actually, maanake wanasema kwamba ile ni senior club na hii ni youth club Malindi United, lakini pia Malindi Progressive Academy. Inasemekana kwamba amenyimwa release yake. Lakini yote hayo ni ambayo tutakuwa tunazungumza katika interview hii, lakini tutaanzia nyuma kabisa. Huyu mchezaji alianzia wapi? Tutakuwa anatupatia hiyo historia yake kamili kuhusiana na uchezaji wake mpaka amefikia hapa siku hii ya leo ambapo ni hot cake kwa vilabu hasa katika mkoa huu wa Pwani. Nimeambiwa kwamba anaupiga mwingi sana, lakini siku hii ya leo nataka tu discuss yote kabisa hayo katika interview hii ambayo tutakuwa tunaifanya time hii. Na mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Labda ujitambulishe kwa yule mtazamaji ambaye anakutazama for the first time ambaye hajawahi ona sura yako.
Mimi naitwa Rafiki Kavoi Julo, ni attacking midfielder.
Nimeambiwa kwamba wewe huku kwa mtaani huku, tuko wapi sasa hivi huku?
Huko nikijua Tanga huko. Ganda Ward.
Kijiwe Tanga Ganda Ward, na tuko katika uwanja huu ambao ni uwanja wa Airmen. Ulikulia hapa wewe?
Mimi nilikulia hapa. Kuna wakati nikiwa kama na miaka 7 hapo miaka 5 nilikuwa nachezea club fulani inaitwa Mtangani United. Kocha wangu akiwa Mayaula, alafu tukakaa huko kama miaka 15 17 hapo ndo nikaja Kijiwe Tanga, tulihamia huko.
Okay. Oh, awali ulikuwa unaishi Mtangani eh?
Yeah.
Oh, kule ulikuwa unachezea sasa hiyo Mtangani FC
Mtangani United.
au Mtangani United. Okay, na ulipokuja huku sasa ukaanza kucheza klabu ya Airmen ya?
Nilikuwa nachezea Airmen, nimecheza County League. Alafu nikachukuliwa na timu fulani inaitwa Malindi Cluster. Tukacheza County League bado. Sasa kutoka hapo sasa ndo nikachukuliwa Malindi Progressive.
Tuanzie hapo hapo kwa Malindi Clusters. Malindi Clusters ambayo inaongozwa na mkufunzi ni coach Badili yule.
Head coach alikuwa coach Badili na kuna coach Hamisi bado.
Okay. Ile klabu ilikusajili ndio ukawa wewe ni mchezaji rasmi wa klabu ile. Nazungumzia kwamba walikurejista katika FIFA Connect.
Masuala ya FIFA Connect hiyo sikufuatilia sana, lakini nimechezea hapo season moja nafikiri.
Okay. Season moja alafu ndio watu wa Young, Malindi Progressive Academy wakucheki.
Wakanichukua sasa.
Ilikuwa mwaka gani?
Mwaka jana, ilikuwa mwaka jana.
Okay. Sasa walipokuchukua kwanza wali approach ilikuwaje? Nataka kuelewa mtazamaji, approach ya yeye kusajiliwa na klabu ya Malindi Progressive Academy ilikuwaje huo uhamisho?
Tulienda tu kwa trial kwa ligi imeisha huko. Ndio tukaenda hivyo trial wakanichukua. Sasa nikaachia namba coach Badili, wao wanawasiliana na coach Badili ndo wanifanyia uhamisho. Nafikiri walimaliza na coach Badili ndo nikaenda hivyo.
Oh, kwa hivyo coach wewe haukuelewa kuliendaje pale, lakini mkufunzi coach Badili ndo alifahamu kila kitu.
Yeye ndo nafikiria na hiyo full data
Okay. Ndo sasa usajili ukafanikishwa. Na msimu wako wa kwanza ilikuwa msimu gani?
kwa Malindi Progressive.
Malindi Progressive pale.
Mimi nilianza ligi na Malindi Progressive ile ya Div 2.
Div 2. Walipokuwa ndo umepanda sasa.
Hiyo timu ndo ilikuwa yaanza kuundwa, ndo ya kwanza kabisa naunda.
Nakumbuka kipindi kile ilikuwa Malindi Progressive Academy ile kubwa Malindi United sasa hivi ilikuwa ndio walikuwa wanatengeneza klabu mpya sasa hivi. Nakumbuka kulikuwa na story kwamba walipata slot wakati fulani, ndio hii klabu ikaundwa, ndio mkufunzi Nero akapewa hiyo kazi ya. Sawa sawa. Sasa umecheza pale misimu mingapi pale Malindi Progressive Academy?
Nafikiri msimu mmoja sana. Nimecheza hapo msimu mmoja.
Sasa ikakuwaje mpaka sasa ikakuja hii story kwamba ulikuwa sasa unataka kuondoka? Maanake story zimekuwa nyingi sana mpaka sasa mbona kwamba unataka kuondoka, ilikuwaje bro?
Nilipata hiyo chance ya Bandari hapo, nikaenda trial sasa, Bandari wamenichukua. Wakaitisha release huko, ndo nikabidi nirudi kwetu Malindi Progressive kuitisha release.
Kuna wale ambao wamekuwa wakizungumza, je, ni Malindi ni Bandari Youth ndo ambao walikuwa approach ndo ukaenda kwenye hiyo inaitwaje trials, ama ni wewe mwenyewe ulifanya hivyo, ama kuna mtu ambaye alikuconnect labda?
Yuko kuna mtu aliniconnect.
Nani wewe?
Kaka Jabali. Jabali ndo aliniconnect hiyo, tukaenda trial tulikuwa wawili, mimi na Steven Iha. Tukaenda hapo Bandari kwa hiyo trial, lakini sote tulichukuliwa.
Okay. Kwa sababu tunazungumza ni kwamba Steven Iha yuko kule Bandari.
Nilimwacha Bandari, release yake ilitoka, lakini yangu ndo haikutoka.
Okay. Na ni muda, ni kipi ambacho unadhani kilisababisha labda release iachiliwe, ishindwe kuachiliwa labda?
Nilifuatilia lakini sasa sikuelewa shida nini, mbona ni wakose kuniachilia. Lakini walisema tu nimalize season, ikiisha ndo naweza enda mahali ninataka.
Oh, tunavyozungumza sasa hivi wewe ni mchezaji ambaye unarejea Malindi Progressive Academy.
Kwa sasa naregea Malindi Progressive, Malindi United, sababu niko kwa portal ya Malindi United.
Sasa oh, kwa hivyo uko kwa Malindi United sasa hivi.
Kwa sasa niko kwa Malindi United
Oh, kwa sababu unapiga mpaka msimu uishe.
mpaka msimu uishe. Kwa sasa kwa ufupi nasubiri kama kutakuwa na uhamisho basi ni Bandari ongea na Malindi United, ndo wakielewana ndo naweza enda Bandari.
Okay. Sawa sawa. Sasa kwenye hili swala zima la uhamisho maanake ni kama uhamisho ama release ilicheleweshwa ndio maana hukujiunga na Bandari.
Ni kweli.
Kwenye swala zima la hii release kucheleweshwa, ilifika point mpaka mkawa sasa mnakutana na mheshimiwa.
Nilikutana na mheshimiwa na vile tulifutana futana na mheshimiwa, lakini mwisho mheshimiwa aliniita tukakaa chini tukaongea, akasema nimalize season alafu kama ni kwenda Bandari Bandari wamuongeleshe kwanza.
Okay. Kwa hivyo tunavyozungumza hizi stories za kwamba labda hujaelewana na Malindi Progressive Academy ni story tu, wewe ulielewana nao.
Mheshimiwa aliniita, tuliongea na nilimuelewa kuwa ni Bandari kama ni kumpata waongee na mheshimiwa kwanza ndio nimpate huo uhamisho.
Labda wewe labda katika hisia zako, maanake story ni nyingi mitandaoni, nataka iwe clear wewe mwenyewe hisia zako wewe mwenyewe kulingana na ambavyo unafahamu, labda ni kipi kilisababisha hiyo release piano?
Hiyo swali ni ngumu kwa kweli. Lakini vile nilielewa ni season iishe ndo nipelekwe kule. Sijui kama alikuwa na uhaba wa maplayer Malindi Progressive ndo wamenizuia, lakini mimi nilikuwa nataka kutoka kwa sababu nacheza boli nijitoe, boli nilipe na nifike mbali kwa boli.
Okay. Sawa sawa. Story nyingine ambayo labda utakuwa unaiclear ya kule Bandari Youth ni kwamba unarejea shuleni kule.
Bandari Youth narejea shuleni
Shule gani labda?
yaitwa Serani. Narejea Serani, ilikuwa narejea form 2 huko.
Kuna story ambazo ziko kwenye ziko huko nje nje huko ya wale ambao wanafuatilia na wale ambao wanazungumza sana kwenye mitandao ya ziko huko kwamba wewe ni family man, wewe ni mtu wa familia bro.
Mimi ninategemewa nyumbani. Familia yetu kidogo haijiwezi, ndio maana mimi kama mwanaume inabidi napambana nihakikishe nyumbani niko sawa.
Yani hiyo family man inamaanisha kwamba huenda ikawa wewe ni mtu ambaye uko na mtoto na uko na wife nini. Ngoja, hiyo story kweli, hiyo story.
Na watoto kwa nyumba, watoto wa dadangu.
Uko na watoto wa dadako sio?
Kwa ufupi mimi niko na wazazi wangu wamezeeka kidogo, umri umesonga sana, dogo zangu na wale watoto wa dadangu kidogo nafaa kuwaangalia.
Okay. Okay. Sawa sawa bana. Sasa story ambayo labda ningependa kuiuliza sasa hivi. Manake ndo hivyo basi utakuwa unamaliza msimu pale Malindi United kama ulivyotaja. Na kweli kabisa mtazamaji, kama hii story hujajua ni kwamba ilidhihirika, lakini pia ilizungumzwa weekend iliyopita. Nilipata nafasi ya kufanya mahojiano na Alex Jumba ambaye yeye ni katibu mkuu wa klabu ya Malindi Progressive Academy lakini pia Malindi United, na akanambia kati ya vile vigezo ambavyo huwa wanazingatia sana ili kuachilia mchezaji na kitu kama kile ni kwamba wakati mwingine iwapo ile mchezaji wako na umuhimu naye sana, iwapo ile mchezaji bado hawajapata replacement yake, ndio maana inakuwa vigumu kumwachilia. Ni kati ya vitu ambavyo huwa wanavizingatia wao wanavitaja wenyewe. Wewe kulingana na maanake kuna mtu ambaye anaweza sema kwamba kwa sababu unategemewa sana Kavoi, kidogo unakuwa na kiburi.
Ala, sina kiburi.
Eh?
Mi napenda mpira na ningependa sana kutoka. Kwanza ndoto yangu kwanza nicheze huko nje ama nicheze kepeli basi. Sasa vitu kama ile ikitokea bana, mtu atilie na sisi tukaonekane. Tusiishie Malindi huko.
Lengo lako kubwa labda ni kutoka
Lengo langu kubwa ni kutoka, ikiwezekana nje ya Kenya kabisa.
nje ya Kenya, labda TZ pale, ama labda maanake TZ nako kuna pigwa mwingi kule pia nako kuna sifa zake.
Ikitokea hata Spain, England huko. Mi napenda boli na najua boli, najiamini. Nikifika huko pia tajikaza hivyo hivyo, naamini nitachukuliwa.
Hebu turudi kule kwa yule mheshimiwa. Unasema kwamba mlienda mkakutana, ilikuwa maanake story ambazo ziko mitandaoni na kuna baadhi ya watu ambao by the way kule kwenye mitandao wanazungumza sana. Mlikutana, ilikuwa siku gani? Ilikuwa siku gani ambayo mlikutana? Ilikuwa katikati ya wiki ama ilikuwa weekendi?
Ilikuwa weekend, ilikuwa kuna game ya Progressive. Nafikiri Malindi United walikuwa wamesafiri wameenda Nairobi.
Mheshimiwa akanitafuta, tukakaa mahali hivyo tukaongea.
Sasa iweke wazi, labda kuna mtu ambaye pale kwenye mitandao sasa hivi tunavyozungumza, baadhi ya mashabiki wanazungumza pale kwenye mitandao kwamba Progressive Academy ama Malindi Progressive Academy, lakini pia Malindi United, under hiyo management yote hiyo ni kwamba wachezaji wa ile klabu iwapo inafikia point wanataka kutoka, labda wameona hifadhi mpya, wameona place wanaweza cheza kwa mfano, labda kulingana na maslahi yao, wakati mwingine huwa wananyimwa release. Kweli?
Mi ningependa kama imetokea kama hivyo. Kwanza hiyo story yangu, mi sikuridhika kwanza vile wameninyima release mpaka wamenikalisha chini. Sasa wamenipeleka kwa wamenifanya nimefikiria kitu kingine tofauti na si haikuwa lengo langu. Sasa ningependa sana kama chance imetokea kama hivyo, basi mtu aachiliwe na yeye akatoke akaonyesha boli mbele.
Wale watu wananyimwa release pale.
Mimi nilikosa release, naweza sema watu wananyimwa release kwa sababu mimi tayari walinyima release.
Okay. Okay, ndo hivyo anasema kwamba wachezaji huwa yeye kulingana na yeye alinyimwa release kipindi chake, na vitu kama hivyo. Labda huhisi labda hiyo inaweza kukufanya labda ukafikia point ya kwamba yani ndio unacheza kimachungu machungu hivyo mpaka msimu uishe. Sasa yani how we give it all maze.
Huenda sababu yaumiza. Na mimi vile mi napenda boli, nitajikaza, nitafika tizi na nitapiga game yangu 100, lakini si wote watahisi kama vile mi nahisi.
Kuna baadhi ya mashabiki ambao by the way utawaona hata kwenye comments hapo chini watakuwa wanazungumza. Je, hao jamaa wanalipwa? Nalipwa, nalipwa poa, nalipwa.
Kwanza mimi sikuwa nalipwa, nilikuwa naenda tu tizi, najipeleka tizi, nikirudi najipeleka game. Labda tu mtu ameona nimecheza game poa, aniachie kakitu ya soda ya maji, lakini sikuwa nalipwa.
Kwa hivyo Malindi Progressive Academy na Malindi United wachezaji hawalipwi pale.
Malindi Progressive wachezaji hawalipwi.
Atuzungumzie daraja la kwanza kitaifa, pale wanalipwa ama hawalipwi pale?
Pale sijaingia sasa sijua wale wanalipwa ama hawalipwi, lakini Malindi Progressive ile Div 2 wale maplayer hawalipwi pale.
Lakini umesema kwamba mmewekana sawa, unataka kurudi pale ukacheze. Je, kule kuwekana sawa, mliwekana sawa kinamna gani? Maana umesema kwamba wewe ni mtu wa familia.
Tulielewana na mheshimiwa kwa atanipatia kiwango fulani ya pesa yenye nitaachia familia nikienda tizi na kuna kimalance bado kiwini ananipatia kitu.
Labda kwenye kile kiwango, unajua kuna wale mashabiki ambao wanafuatilia na wangependa kuelewa kweli soka letu linalipa, na hata kama linalipa labda ni kiwango gani ambacho kinaweza kuwa vipi above 20,000?
No, hiyo aliniambia atanipatia 12,000 kwa mwezi. Hiyo ndio kiwango anaweza nipatia kwa mwezi.
Oh, kwa mwezi 12,000 kwa mwezi. Yeah, by the way, hiyo si mbaya.
Naweza sema afadhali, si kama pale mwanzo nilikuwa najipeleka, nikijipeleka, lakini bado nilikuwa na ndoto zaidi ya hiyo, nipate pesa zaidi ya hiyo. Labda ningeenda Bandari, Bandari wangenilipa poa.
Lakini kule Bandari labda mlisikizana vipi Bandari?
Bandari ilikuwa kama ananirudisha shule. Alafu Bandari yote pale alikuwa kocha amesema atoe mshahara.
Hatoi mshahara.
Atoe mshahara kwa youth. Alikuwa bado ana hiyo program ya kwa youth pia wapate mshahara, lakini haijapitishwa bado.
Okay. Sawa sawa, zungumzia kuhusu Kaka Jabali. Bila shaka kuna mtu ambaye angependa kusikia story kuhusu Kaka Jabali. Unamzungumziaje Kaka Jabali?
Kaka Jabali ni jamaa poa, ni jamaa mpoa, anaweza ana ile roho ya utu, anapenda boli na anapenda vijana pia watoke. Lakini sasa ni Kama sio utatoka vipi kama una release? Ndo hapo. Release ndo ya msumbua sana Kaka Jabali. Kaka Jabali angekuwa anaweza toa release, basi nafikiri tungesonga songa wengi. Angetutoa.
Kwa hivyo story ni kwamba vilabu kadhaa ama wachezaji kadhaa wamekuwa hawapewi release. Maana kuna wengine ambao wana complain, hata kuna mwingine ambaye sitamtaja, lakini alizungumza na mimi direct, nilipata hiyo message kwamba pia yeye ana complain story kama hizo, kwamba hajapewa release katika klabu ile ya Malindi United. Labda generally zungumzia kuhusu competitive nature ya ligi za huku kwetu. Kali hizi ligi ukilinganisha kule Mombasa.
Mombasa jamaa anapiga boli. Sababu hapo Bandari tayari tulikuwa tulicheza friendly friendly kadhaa na timu za NSL hapo, lakini zote tulichapa sisi. Kama Mombasa boli iko juu kuliko Malindi.
Okay. Hivi kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi akisema kwamba mashindano ya Chapa Dimba ndo ambayo alikupeleka Mombasa, atakuwa anaongea ukweli?
Ah, uongo.
Wewe mwenyewe tayari uko vizuri siku zote.
Mimi niko vizuri siku zote. Niko vizuri.
Maanake kocha Alex wa Bandari alizungumza akasema kwamba walikunotice pale.
Pale Bandari nilikuwa namba nimechukua pale. Ni release tu ndo ilichelewa, lakini ningepata release. Mimi nilikuwa first 11 tayari.
Labda unazungumziaje generally kuhusiana na sports Kilifi County tunavyozungumza, maanake serikali ya county nayo inaupiga mwingi.
Kweli, lakini sasa kama mimi tayari ninampiga boli nikitarajia nitatoka, labda nicheze KPL ama boli nitoe, lakini sasa Kilifi bana, maplayer wengi wamelala mtaani. Issue ni hizo za release, timu hii inakatalia release, issue ile timu nyingine bado haitoi release. Wengine wanawacha boli kabisa. Sasa hiyo release ingekuwa mtu akitisha release anapata release, basi kwa kweli tungesonga mbali kama.
Lakini ukiachana na release.
Kando na release, Kilifi boli ile liko, Kilifi kuna boli bado. Jamaa anacheza boli.
Okay. Maanake tunavyozungumza hivyo, Kilifi County mwaka 2023 kumekuwepo na mashindano ya Governors Cup yale ambayo yamekuwa yakihappen katika Kilifi County nzima. Wewe ulikuwa na participate, ulicheza timu gani labda?
Kwa hiyo Governors Cup ama? Mimi kuna hiyo time nilikuwa Ganda Wood.
Uganda wada.
Lakini kuna hiyo timu ya county yenye ilienda Tharaka Nithi, bado nilikuwa mmoja wao. Nimeenda Tharaka Nithi huko tumekuwa position 3 nafikiri.
Ninavyofahamu mimi ni kwamba hii timu, by the way, kuna wakati nilizungumza na Robi, alikuwepo studioni pale. Hii timu hii timu sasa activities zake ni gani sasa hivi tunavyozungumza?
Hiyo timu ya Kilifi County.
Hiyo timu ya Kilifi County ambayo ilibuniwa sasa hivi tunavyozungumza, kazi yake ambayo inafanya ama ni shughuli gani ambazo wanajishirikisha nazo kipindi hiki ambacho hayo mashindano hayaendelei na tunasubiri Kisa Games mwaka huu mwezi wa 4?
Wale ni watu wanatupangia tu ma friendly, tukienda tukicheza ma friendly, lakini sasa sijui kama bado itakuwa ama bado kikosi kitakuwa kile kile ama bado, sababu nasikia kuna hii Governors Cup bado wanaokotana okotana wa form timu nyingine. Nafikiri ni kama ile kikosi ilivunjwa.
Mara ya mwisho kuitwa labda ni lini?
Tuliitwa huu mwaka tukaenda pale Pwani University pale. Kwa na friendly hapo. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho.
Maanake kuna mtu ambaye anataka kufahamu labda Kilifi County na walipa nyinyi.
Wakati tulienda Tharaka Nithi kuna kitu kidogo alitupatia. Na bado tukaenda kwa friendly wanatupatia ka allowance kidogo.
Kwa hivyo mfumo mzima wa Governors Cup ambayo inaendelea Kilifi County, by the way ile mashindano hayajaisha, aliachiwa I think ilikuwa round of 16, ya?
Kitu kama hiyo.
Ama itakuwa ni quarter final kwa sababu yamenyamaza sana.
Amenyamaza mpaka mimi nashangaa kwaendaje, lakini nafikiri zitakuwa karibuni.
Labda kitu chako cha mwisho labda ungependa kuzungumza kuhusu Talanta kaunti ya Kilifi, serikali, lakini pia wakuu wa vilabu utawaambia nini?
Ambia talanta ziko mashinani, washuke mashinani, wachukue vijana. Vijana wengi wanaharibiwa na mihadarati huku kwetu. Washuke, serikali ishuke mashinani bana, tokotokote. Na vijana pia wapate ajira kupitia boli walipe.
Sawa sawa bwana, ndo hivyo ameiclear kabisa kwamba kuanzia sasa hivi tunavyozungumza yeye ni mchezaji wa Malindi United. Atakuwa anachezea klabu ya Malindi United mpaka mwisho wa msimu huu utakapokuwa umetamatika. Lakini msimu ujao bila shaka atakuwa anaungana na klabu ya Alex Chikanga, anazungumzia klabu ya Bandari Youth kule Mombasa. Labda kuendelea na labda nikutakia kila laheri bro.
Hapo.
Tumtakie kila laheri na tuhope kwamba kila kitu kitaenda sawa. Msimu huu atomaliza vizuri, lakini hope hauna beef yoyote kabisa na mtu yoyote pale Malindi United na Malindi Progressive Academy.
Mimi sina bifu na mtu yoyote kweli. Mimi nacheza tu boli langu. Hiyo issue najua itaisha poa, na kama nikusonga nitasonga.
Okay. Sawa sawa, ndio hivyo basi, tumepiga story naye hapa Rafiki Kavoi, na kuna mengi ambayo tumeyazungumza ambayo tumeyagusia gusia hapa. Bila shaka ilikuwa ni maswali ya watu wengi ya hususan uhamisho wake, na sasa hivi ye mwenyewe atakuwa ni mchezaji wa klabu gani, na msimu huu atakuwa anajishirikisha na vitu kama gani mpaka ligi ikue inaisha. Labda ikiwa hauko uwanjani, labda vitu gani ambavyo unajishirikisha navyo?
Mimi boda boda na jenga jenga na mafundi.
Unamaanisha kwamba unapiga mjengo bro?
Mimi napiga mjengo.
Hata sasa hivi labda ulikuwa site leo.
Leo nimekuwa site, nimetoka saa 11, mimi kutoka saa 11.
Du, alafu ukifika jioni sasa ndo na uwanjani sasa.
Saa zingine huwa nakosa, naenda siku moja site, siku nyingine naingia tizi siku moja, sababu siwezi sema eti naenda tizi siku zote, sasa nitakula nini? Na nyumbani bado nategemea. Najaribu kujibalance hivyo. Ni ngumu, lakini sasa nitafanyaje na ni mimi?
Umesikia hiyo rafiki kwamba inalazimu wakati mwingine sasa enda napiga mjengo pale site, koroga simiti, kokoto, ya, na kubeba mawe hapa na pale. Anyway, asante sana bro na kila laheri man. Sasa hiyo imekuwa Lulu Viwanjani na asante sana kwa kutazama. Tutakuwa tunafuatilia story kama hizi, and by the way, kama uko na comment yoyote, labda uko na swali lolote, labda unataka kugusia gusia pale, unataka kutuuliza labda, ama ni kitu gani ambacho unataka tukiangazie, unaweza zungumza nasi kupitia hapo kwenye comments chini, na ikitufurahisha ama ikikufurahisha zaidi basi share, na itakuwa ndo hivyo basi. Subscribe hapo kwenye YouTube na follow hii page ya Facebook, basi utakuwa umetisha kabisa. Asante sana kwa kutazama. Peace out.